Tegemea kupata live show kutoka kwa King Kiba, Alikiba mwaka huu 2022. Na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha haya kupitia mtandao wa Twitter baada ya kushare kipande cha show ambayo alifanya Coke Studio miaka ya nyuma na kuandika tu "I love what I do, #music", kwa maana ya kwamba anapenda anachokifanya na anachokifanya ni muziki. Comments nyingi za watu ambao wanamfollow Twitter zilikuja kumiminika hapa. Sasa kuna huyu mmoja aliandika tu kwamba sema King, unatakiwa upige VIP show moja hivi, unaimba live kabisa, hakuna dancers wala watu kusimama, ni melodies tu. Alikiba akamjibu kwamba this year inshallah. So hapa Alikiba anataka mashabiki zake waelewe kwamba mwaka huu ana mpango huu wa kufanya VIP show ambapo atapiga muziki live, ataimba live kama hiki kipande ambacho amekiweka cha show aliyoifanya Coke Studio. Muziki ulikuwa unapigwa live, hakuna masuala ya playback. Ukizingatia kwamba muziki wa live ndo dunia iliko sasa hivi, wasanii wengi show zao wanafanya kwa kupiga live, hakuna tena playback. So kwa miaka ya huko mbeleni inawezekana kabisa huu mfumo wa playback ukafutika. Playback ni kile kitendo cha msanii kuimba juu ya wimbo wake, yani wimbo unapigwa alafu yeye anakuwa anaimba juu ya wimbo. Sasa wengi wamekuwa na tafsiri kama hicho ni kitendo cha kuwaibia mashabiki, kwa sababu kama unakuja kwenye show unapiga live, si bora mimi ningekaa tu nyumbani nisikilize ngoma zako live, kwa sababu hakuna tofauti, labda tu na kuona karibu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wana prefer ama wanatamani kuona pengine wasanii wakihama ama wakiondokana na huu mfumo wa kutumia playback na waende katika mfumo wa kupiga live ama kuimba live. Muziki unaimbwa, vyombo vinapigwa pale na nini, kidogo inaleta raha ya kusikiliza muziki. Kwa hiyo hata msanii pia anakuwa na room ama nafasi ya kuonesha uwezo wake wa sauti, lakini pia uwezo wa kuhimili kucheza na vyombo vyote ambavyo vinapigwa live hapo hapo, au sio? So Alikiba ana huo mpango wa kufanya kitu kama hicho mwaka huu, na nakumbuka kuna moja ya show yake, nakumbuka ni kama miaka miwili nyuma, ilikuwa ni ya kufunga mwaka, ilifanyika pale Next Door Arena na Ali aliimba live kabisa, mziki ulikuwa noma sana. Show yake ilikuwa miongoni mwa show kali sana za Alikiba ambazo nimewahi kuhudhuria. So naamini kama atafanya kitu kama hiki kwa alichokiandika mwaka huu, itakuwa ni nafasi nyingine kwa mashabiki zake kushuhudia performance ya hali ya juu kabisa, ukielewa tayari na album The Only One King ambayo ipo, na naweza kusema ameperform maeneo kadhaa, ila bado ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kuitumbuiza albamu yake kwa sababu ina nyimbo nyingi kali. Imagine unaisikia Utu inapigwa live na ngoma nyingine zote kama Bwana Mdogo na zinginezo ambazo zipo kwenye albamu yake The Only One King, utapata vibe gani? So ndio hivyo, Alikiba ameshatangaza hilo na mwaka huu tegemea kupata hiyo show. Bado hajaweka wazi kwa sababu hapa alikuwa akimjibu tu shabiki, so hajaifanya kuwa official kwa maana ya kuweka wazi ni sehemu gani itafanyika, itakuwa tarehe ngapi, masuala ya viingilio na vitu vingine. Tusubiri tuone hicho ambacho amekiahidi Alikiba, na nadhani pia hata mashabiki zake watakuwa excited kwa kitu kama hiki. Wana mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.